Tume hii italeta, kwanza inakuwa daraja la kututoa Oktoba 29 ni daraja. Hapa katikati palitokea ufa mkubwa. Sasa hamwezi kuendelea kuishi kwenye ufa, hamwezi kuendelea kuishi kwenye maombolezo. Lazima ufa tu uweke daraja. Tafsiri yangu ni kwamba tume hii ni daraja. Sasa swali ni kwamba je, daraja hili watu watapita? Watapita kwa kuamini kwamba daraja litawapitisha? Jibu langu ni kwamba tusubiri matokeo ya tume hii ambayo naamini inajua uzito wa kazi iliyopewa. Uzito wa kazi iliyopewa si mdogo. Kuna wale ambao tokea mwanzo tume imeundwa hawakubaliani, lakini haimaanishi kwamba daraja lisiwekwe ili tupite kwenye ufa. Daraja hata kama hulipendi, lakini tupitishe kwenye ufa, twende sasa katika majadiliano na muafaka. Bila kwenda kwenye daraja hili hatufikii muafaka. Na usisahau, nchi yoyote inahitaji ulinzi na usalama wa nchi. Hakuna rais atakubali nchi itetereke kiulinzi na usalama. Ni duniani yote, wala sio Tanzania tu. Ulinzi na usalama wa nchi ndo uhai wa wananchi.